Naitwa Zuena Suleiman Mohamed, katibu wa UWT mkoa wa Kaskazini Unguja. Sisi leo kama Umoja wa Wanawake mkoa wa Kaskazini tukishirikiana na afisi kuu tumeamua kwa makusudi kusoma dua hii ya wenzetu waliotangulia mbele ya haki, Mheshimiwa marehemu Panya Ali Abdalla na mjumbe wa Baraza Kuu na Mkutano Mkuu Taifa Mheshimiwa Mtumwa Suleiman Makame. Kwa roho safi kabisa tumesoma dua hii kuwasomea wenzetu, kuwaombea dua wanapokwenda mbele ya haki. Na hii sisi ni kawaida yetu, wenzetu wakitangulia kusoma dua kuonyesha mshikamano wetu na upendo wetu, na sisi kama jumuiya tuna haki ya kumsomea dua kuonyesha ule mshikamano wetu na mapenzi yetu tuliokuwa nao marehemu wakati wote walipokuwa wako hai. Kwa kweli marehemu wote wawili wametuachia pengo kubwa sana, walikuwa ni watu muhimu hasa katika chama chetu na katika jumuiya yetu, kwa utendaji kazi wao, mashirikiano yao. Kama mimi katibu, wale walikuwa ni walezi wangu waliokuwa wananiongoza, katibu hapa tufanye hivi, katibu hapa hivi, katibu hapa hivi. Kwa hiyo mimi kwangu ni pengo kubwa shanifahamu, kwa sababu walikuwa ni washauri wangu wakubwa katika kutekeleza majukumu yangu nilokuwa nayo ndani ya mkoa.
Wito wangu tuzidishe ibada, kwa sababu dunia tunapita. Kwa hiyo kubwa tuzidishe ibada, tumkabidhi Mwenyezi Mungu, tumuombe maghfira kila wakati katika safari zetu, katika kazi zetu, katika maisha yetu. Basi hivyo ndio wito wangu mie kwa Waislamu wenzangu.